Taarifa nilizozipata juzi, nadhani kuna wagonjwa kama 100 na kati yao si chini ya wagonjwa 70 na wako kwenye matibabu ya gesi, wengine wako kwenye matibabu ya kawaida, mpaka takwimu za juzi. Sasa ukiangalia si wengi, lakini hatuna budi kujikinga wasiongezeke. Tujikinge wasiongezeke. Kwa hiyo hatua tuliochukua kwanza, tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje. Na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake. Mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja. Kwa hiyo tumesema kwanza tuchanje. Na tumeamua hivyo kwa sababu gani? Watanzania wengi ambao ni wafanya biashara wameshakwenda kuchanja. Wametoka nje ya nchi na wamekwenda kuchanja. Wengine wamechanja Dubai, wengine wamechanja Afrika Kusini, wengine wamechanja wapi, huko wanakokwenda wamechanja. Na wako hapa wanakwenda vizuri, wanakwenda na shughuli zao. Kwa hiyo tukasema chanjo sasa itakuwa si lazima, ni hiari ya mtu. Lakini tukakubaliana kwamba international community tuziruhusu zilete chanjo zao, wakishirikiana na wizara yetu ya afya na wataalamu, zipokewe, ziwekwe, zichanjwe chini ya usimamizi wa wataalamu wao na wetu, halafu wakimaliza hiyo process iwe imemalizika. Lakini chanjo hii huchanji mara moja, lazima uchanje mara mbili. Tutawasimamia tena wakija kuchanja mara ya pili. Kwa upande wetu Tanzania, kuna kitu kinaitwa COVAX Facility, ambao wote wenye uchumi wa chini ndio tunaingia huko. Ukiingia huko tarehe 15 Juni ilikuwa ni mwisho wa kuingia kwa wale watakaopata chanjo mwaka ujao wa 2022. Kama hukusema mimi nimo mpaka tarehe 15 Juni mwaka huu, chanjo utakayopata ni mwaka wa 2023 ndio unaweza ukapata chanjo. Kwa hiyo tukaharakisha Tanzania tukasema na sisi tumo. Mengine ya kuagiza na chanjo ipi na nini yatafuata, lakini tumeharakisha kusema na sisi tumo. Kwa sasa wataalamu wetu wanafanyia kazi sasa chanjo ipi ije Tanzania na kwa vipi. Tunaweza tukawa na milango miwili, tukawa na wale ambao wako tayari kulipa wakachanja kibiashara wakachanjwa, lakini kuna zile ambazo za kuchanja wananchi, inategemea uwezo wetu. Lakini taarifa faraja ni kwamba wameshajitokeza mashirika mengi ambayo wanataka kusaidia Tanzania. Lakini sasa sio tu msaada, wataalamu wetu waseme kama ni msaada ni chanjo zipi ambazo Tanzania tunaamua kuchanja, baada ya wao kufanya uchambuzi wa kitaalamu na kurecommend ni zipi. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi ndugu zangu, wala hatujalipuza. Lakini nasema kwamba kazi ya kupambana na korona si ya serikali peke yake. Serikali tutafanya upande wetu kama haya niliyowaambia, lakini wananchi kwa ujumla wetu tujitahidi kuchukua hadhari zile zile tulizokuwa tukichukua. Kama tunahisi kufukiza nyungu kuna kusaidia, go and do it. Kama tunahisi sijui kumeza dawa gani kutakusaidia, do it. Lakini sisi tunazozihimiza ni zile ambazo wataalamu wanatuambia. Osha mikono maji tiririka, weka usafi, vaa barakoa, social distancing na mambo kama hayo. Kwa tunawataka wananchi wachukue hatua zote, tahadhari zote hizo, ili tupunguze makali ya hili janga. Kama taarifa mnavyozisikia, wenzetu ambao wameshapigwa huko hali ni mbaya sana. Hata majirani zetu hali ni mbaya sana. Tanzania maeneo ya mipakani tayari tumeanza kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo huko ambako hali sio mbaya kiasi kile, tuende tujikinge ili isije.
Kila mmoja afanye wajibu wake, yeye, familia, watoto. Kingeni sana watoto.